ERB, Injinia Kavishe, viongozi wote mlioko hapa, wanamichezo wote, wahandisi mlioko hapa, wanafunzi. Kwanza naomba nitoe shukrani nyingi sana kwa Engineering Registration Board kwa kuandaa shughuli hii muhimu sana ambayo ni kielelezo cha juhudi inazozifanya kuendeleza elimu ya masomo ya sayansi, teknolojia, uhandisi, hisabati. Kazi mnayoifanya ni zaidi ya majukumu mliopewa kwa hakika. Kwa Kiingereza wanasema you are going beyond your call of duty. Mmeamua kuhakikisha kwamba tunapata wataalamu wazuri kwa kuanzia ngazi ya chini, kuanzia sekondari, kushika mkono serikali, hatimaye wafike university na tuendelee kupata wahandisi wazuri. Kwa hiyo natoa shukrani nyingi sana kwa niaba ya serikali kwa kweli. Hongereni sana. Na mchango wenu umekuwepo. Hii ni kielezo kama nilivyosema, lakini kikubwa mmeamua kusaidia kupata walimu wa sayansi, walimu wa hisabati wanaojitolea, lakini nyie mnahakikisha kwamba mnawawezesha ili wajitolee na kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu wanapata walimu wazuri, kwa sababu ya uhaba wa walimu tulionao. Hii ni hatua kubwa sana, na napenda sana kwa ERB niseme asante sana. Na nashukuru Wizara ya Ujenzi vile vile, ambao kupitia kwa wizara mmenialika kuwa mgeni rasmi. Kwa kweli ni furaha. Mbio zilikuwa nzuri sana, ni burudani na mazoezi ni afya. Naahidi Mungu akituweka hai mwakani nitakuja kuwaunga mkono, sio lazima kama mgeni rasmi, kama mdau vile vile wa michezo ya marathon, lakini vile vile kama mdau mkubwa wa kuendeleza elimu hasa ya sayansi, teknolojia hapa nchini. Kwa hiyo tarehe 27 Septemba mwakani inshallah tutakuwa wote hapa. Na mimi niseme, na hasa kwa wanafunzi walioko hapa, serikali kwa kweli imeongeza mkazo zaidi katika masomo ya sayansi. Ziko shule za wasichana 26 zinajengwa na nyingine zimeanza kazi. Dar es Salaam wanafunzi hapa wametoka pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mabinti zetu wanasoma masomo ya sayansi, na shule karibu zinakamilika Tanzania nzima. Tunashukuru sana ERB na wadau wenu ambao tuliongea nao jana, ambao wamesema watakuja kutusaidia kuhakikisha kwamba tunapata mfumo mzuri wa kusoma online books. Na mimi nawaahidi kwamba kupitia Taasisi ya Elimu Tanzania vitabu vyetu vyote viko online. Sasa tutahakikisha the books are available kwa wanafunzi kupitia utaratibu na teknolojia mlionionyesha jana, ili wanafunzi waweze kuvitumia. Lakini zaidi ya kujenga shule hizo tu, serikali imeanzisha scholarship kwa mwanafunzi yeyote anayemaliza form 6 anayefanya vizuri zaidi katika masomo ya sayansi, akiamua kwenda kusoma masomo ya sayansi chuo kikuu, uhandisi chuo kikuu, tehama chuo kikuu, hisabati chuo kikuu, ama elimu tiba chuo kikuu, anapewa scholarship inayogharamia masomo yote anayosoma, gharama kwa 100%, sio mkopo, anagharamiwa na serikali. Na scholarship hiyo Wizara ya Elimu imeita Samia Scholarship. Ni fursa kubwa kwa wanafunzi kuhakikisha kwamba mnaanza mapema. Huwezi kuja kufaulu vizuri form 6 kama hujaanza mapema ukiwa kidato cha kwanza. Lakini lengo letu vile vile la kuwa na scholarship hii ni kuchochea watoto wajue kama una kipaji cha kusoma masomo ya sayansi, usione kama unapoteza muda. Sasa hivi Samia Scholarship tumeongeza Samia Extended, inapeleka watu nje kwenda kusoma masters, na karibuni tutazindua utaratibu wa scholarship kwenda kusoma masomo ya sayansi vile vile nje ya nchi. Kwa hiyo ERB mnachokifanya, mnaongeza tu juhudi ambazo serikali inaenda nazo. Mwisho, naomba niwapongeze wadau wote waliowaunga mkono ERB katika zoezi hili. Mwakani na taasisi za elimu tutazihimiza ziwaunge mkono katika juhudi hizi.
Na ninaomba wadau wengine wote wanaoweza wajitolee, kwa sababu fedha hizi kwa kweli zinaenda kusaidia elimu. Injinia Kavishe ni mtendaji mkuu, ameniambia ushiriki wake ameamua kujilipia yeye na mke wake. Mama Kavishe yuko hapa, mwalimu, nimemuona, alinipita kama upepo, yeye ameenda kilomita 10 mbio kweli kweli, lakini wamejilipia wenyewe kwa sababu wametaka kushika mkono juhudi hizi. Na hata mimi nilikuta ameshaniwekea humo, lakini nimeleta watu wawili. Naomba wadau wengine wote tujitokeze, tuunge mkono juhudi hizi, ni jambo muhimu sana. Hakuna nchi inaendelea bila sayansi na teknolojia. Uongo, hakuna. Nchi haziendelei kwa kuwa na mafuta mengi, kwa sababu anayechimba mafuta ni mwenye teknolojia. Nchi haiendelei kwa kuwa na dhahabu nyingi, anayechimba dhahabu na kuchenjua ni mwenye teknolojia. Nchi haiendelei kwa kuwa na misitu mikubwa, anayekuja kuvuna misitu na kutengeneza products ni mwenye teknolojia. Nchi haiendelei kwa kuwa na watu wengi sana, kwa sababu lazima uwe na teknolojia na sayansi ya kuwa na viwanda. Nchi zilitawaliwa kwa sababu zilikuwa hazina teknolojia ya kutosha. Wenzetu walikuja na mamerikebu, wakaja na bunduki na mizinga, sisi tukabaki na mishale na mitumbwi yetu, wakatutawala. Ukiacha juhudi za mtu kama Mkwawa ambaye alichukua teknolojia haraka akawadunda vile vile Zelewski pale, lakini kwa kweli tulitawaliwa, tulidhalilishwa kwa sababu tulikuwa hatuna teknolojia, hatuna sayansi ya kutosha. Hata sasa bado tuko nyuma sana. Lazima tukubali hilo ili tujue umuhimu wa kuwekeza zaidi. Narudia, hata sasa Tanzania na nchi za Afrika, hasa Afrika Kusini mwa Sahara, ziko nyuma sana kwenye sayansi na teknolojia. Lazima tukiri hivyo ili tuongeze jitihada za kufikia wenzetu. Kwa hiyo nashukuru sana hili na naomba wote tuunge mkono juhudi hizi. Nawapongeza wote ambao wamemaliza mashindano haya na mabingwa watakaopata vyeti na kupewa medali, hongereni sana.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.